Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Hii ni video ya pili ambayo inafuata kulingana na vyombo vya wazungu haiko kinafanya vizuri, lakini naamini kwamba kama unataka kuendelea utasikiliza ujumbe wa video ya pili. Mtoto wa Mungu, na leo naamini kwamba ni siku ambayo Bwana tena ameifanya. Wiki iliyopita niko nazungumza na kuitia tena kuamuka. Niko nasema wakati mwingine tunajisahabu tukafikiri kwamba tunaendelea kuishi ulimwenguni huu. Ulimwengu ibilisi anatufanya kama vipofu ili tusiweze kuona, na tunaweza utamani ulimwengu huu na mambo yaliyo katika ulimwengu huu, tukasahabu kwamba sisi ni wapitaji, hatuna makao ya kudumu hapa ulimwenguni. Maana yake sisi ni wasafiri, sisi ni wageni hapa ulimwenguni. Leo na tena naenda kusikia kwamba wewe maisha kamili katika Kristo ni lazima ujijenge juu yake, uweke mizizi ndani ya Kristo. Maana yake uwe Kristo kabisa, bubujike ndani yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuongoze alfajiri, mchana, jioni na usiku. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika ukumbusho wa neno hili inayotoa katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura hiyo ya 6. Ninapenda nisome mstari huyo. Wakolosai sura ya pili, samahani. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema maisha kamili katika Kristo. Mwanadamu, nyinyi mumekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye, muwe na mizizi ndani yake, jijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mulivyofundishwa, muwe na shukurani tele. Ninarudilia tena. Manadamu nyinyi mumekubali Kristo Yesu aliye Bwana, basi ishini katika muungano naye, muwe na mizizi ndani yake, mujijenge juu yake na kuwa imara katika imani kama mulivyofundishwa, muwe na shukurani tele. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ndugu yangu, ujumbe wa leo unakuja kutusaidia mimi na wewe ili tuende kuweka mizizi ndani ya Kristo, imani yetu endelee kuongezeka, tukitafakari walioangania imani akina Abrahamu aliyokubali na hata alipokuwa amepewa mtoto mmoja tu Isaka, lakini Mungu alipomwambia kwamba aweze kumtoa hakuweza kusikitika, alikubali kwenda kumtoa bila kuwa na hofu na woga, akimtegemea Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunapopita katika changamoto, tunaona kwamba ulimwengu umetuangukia, tunaona kwamba Mungu hayupo tena, tunaona kwamba Mungu hawezi tena. Tunapopita katika majaribio, majaribio ya magonjwa, majaribio katika ndoa zetu, majaribio katika uchumi wetu, majaribio hapo kazini, majaribio hapo shuleni, mahali popote hapo unaofanya kazi, unaona kwamba Mungu wangu iko wapi? Lakini nataka nikwambie leo tunaambiwa, mwanadamu nyinyi mumekubali Kristo Yesu aliye Bwana. Ikiwa wewe uko katika kundi ambao katika kundi ya wale wamemubali Kristo Yesu kama aliyo Bwana, ndiyo mfalme, ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na uweke mizizi. Maandiko nasema basi ishini katika muungano naye. Leo nikague nikiwa ninasema, nisije nikasema Yesu ni Bwana kwa mdomo tu, kwa mdomo tu. Kama wengi wanaosema nimeokoka, Nimekubali Kristu, nimeamuru Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini matendo haendane na yale ambaye anayasema na yale ambaye anayazungumza leo. Na ndio maana unapoingia katika changamoto unakosa we mwenyewe, unaanza kusema Mungu yupo au Mungu yupo. Mashaka anaingia ndani yako, woga unaingia ndani ya moyo wako. Lakini leo ninakuletea ujumbe huu, ikiwa umemwamini Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ishine katika muungano naye, jiweke, jijenge juu yake. Maandiko yanasema muwe na mizizi ndani yake. Sema muwe na mizizi, muwe na mizizi ndani yake, muwe na mizizi ndani yake, ndani ya Kristo. Tujijenge ndani ya Kristo, kama vile nyumba lazima kujengwa kwanza, kuchimba msingi. Nyumba iliyojengwa kwenye mchanga haitadumu, haitakuwa, upepo kija tu itaanguka. Lakini ni lazima nyumba ianze ichimbiwe msingi, ijengwe juu ya msingi. Lakini sisi wa Kristo, sisi ambaye tumwamini Kristo, Kristo ndiye msingi wa imani. Imani yako umejenga juu ya Kristo au umejenga juu ya nani? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana ujumbe wa leo unakuja utusaidia tena, unakuja utuamsha tena, ili tuweze kujiweka, tuweze kuweka imani yetu, tujijenge juu ya Kristo. Tazama, umeungana na Kristo, umejijenga juu ya Kristo, imani yake inayumbayumba kwa kulingana na yale ambayo uko unayapitia. Unaanza kuona mashaka kama Kristo yupo, unaanza kuona mashaka kama Yesu anaishi, unaanza kuona mashaka, unasema iko wapi? Mbona ndoa yangu inaanza kuzama? Mbona ndoa yangu inaendelea na vurugu? Umesimama imara, unakubali Kristo, una hofu na Mwenyezi Mungu. Nataka nikuhakikishie kwamba haijalishi na muda na saa inazungumza, huku napitia katika magumu, huko katika changamoto, lakini ikiwa Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umemkubali ambaye ameinuliwa juu ya nchi, inaweza kunipata mimi, inaweza kupata wewe. Unakubali anaishi ndani yako, anabubujika ndani yako. Jipe moyo kaka na dada, jipe moyo. Haleluya. Nataka nikwambie jipe moyo, kwa sababu kuna kutawaliwa, kuna kujibiwa, kuna saa ambayo Bwana ameifanya, kuna muda ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya wewe. Haweza kukusaidia, haweza kukutoa hofu, kukutoa woga, kukutoa aibu. Haijalishi watu wanacheka, wanaenda kusema Mungu wake iko wapi? Mbona hakuna mafanikio? Tazama yule mwanamke ambaye aliweka imani, alijijenga juu ya Kristo. Alikuwa ametoka damu miaka 12, hakikuwa anatoka damu, lakini hakuna ambaye aliweza kumsaidia. Aliposikia Yesu anapita, alitamani kugusa nguo yake, alijisemea ndani ya moyo wake. Haleluya! Alijisemea, ila nikigusa, nikigusa, maana yake iko nafikiria kwenye moyo wake akisema, nikigusa tu nguo yake, shida langu itakuwa imemalizika, magonjwa yangu itakuwa nimemkabidhi Yesu. Yeye alisema, wewe unasema nini juu ya magonjwa yako? Huku unasema nini juu ya shida yako ya ndoa? Huku unasema nini kwa ajili ya changamoto ya bosi wako, au kwa ajili ya changamoto ya uchumi wako, au kwa ajili ya changamoto ya ambao unapofanya kazini, ya watoto wako, wajirani wako? Haijalishi wamesimama, wameandamana, mikutano inafanyika usiku usiku na mchana kwa ajili ya wewe, wanakuwazia mabaya. Lakini nataka nikwambie, ikiwa umejijenga juu ya Kristo, ikiwa Kristo ndio msingi wako, ikiwa Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ikiwa Kristo ndio unaitwa wakati wa taabu, wakati wa shida, ameweka wakati wa kutawala, ameweka wakati wa kusaidia, ameweka muda wa kuweza kuonekana kama yeye ndiyo Bwana, yeye ndiye Mungu ambaye ameweka misingi, ambaye ana mamlaka mbinguni, ambaye ana mamlaka duniani, ambaye ana mamlaka chini ya dunia. Ni Yesu wa Nazareti.
Nawe kama umekubali Kristo na Kristo alikujalia nguvu, alikupakule muhuri, maana yake kwa kumwagia Roho Mtakatifu, kwa kukubali Roho wa Mungu akaingia ndani yako, Roho wa Bwana anaingia ndani yako, maana yake hauishi wewe peke yako. Roho wa Bwana akiwa ndani yako, kuna sehemu ya Mungu ambaye inatembea na wewe, ambaye inaishi pamoja na wewe. Haijaisha baba, haijaisha mama, haijaisha binti, wewe kijana, huku unapita katika magumu, lakini nataka imani yake iongezeke tena, iongezeke tena. Kuna siku ya kutawaliwa, kuna siku ya kujibiwa, kuna siku utamuona Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hata kuachilia kamwe, hata kupita kamwe. Yeye atakusaidia, na usiwe na hofu, na usiwe na woga. Enda kuandamana, enda kuangania imani yako, enda kusimama imara, endelea kusimama imara, kwa kuwa Yesu asinzie, yeye harare, anajua shida lako, anajua matatizo yako, atakusaidia. Kinachoombwa, enda kujijenga juu yake na kuwa imara katika imani kama ulivyofundishwa, kama unavyoendeleshwa kufundishwa na ukumbushwa kila mara. Angalia Abrahamu aliyokuwa na imani, na kwa sababu ya kuwa na imani akahesabiwa kuwa mwadilifu, kuwa mkamilifu, kwa sababu hakusita mbele ya Mwenyezi Mungu, hakusiti mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana muda na saa hii nataka imani yake ongezeke, iongezeke. Jijenge juu ya Kristo, weka mizizi imani yako, weka mizizi ya imani ndani ya Kristo, ili wakati wa kushambuliwa, maana yake wakati wa zoruba, wakati wa matatizo, wa shida, usije ukayumbayumba, usije ukayumbayumba uanguke. Lakini hata ukiwa na shida, ukiwa katika tatizo, ukiwa katika changamoto, utakuja upepo, utaenda hivi na kwenda hivi, lakini hautaanguka. Hautaanguka. Maana yake kwa sababu imani yako umeijenga ndani ya Kristo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo naomba imani yake ongezeke, naendelee ukubali Kristo. Yeye ni Bwana na Mwokozi, yeye habadilike, yeye ni mfalme wa falme, yeye ni Mungu wetu, Mungu anayoishi, Mungu wenye mamlaka, Mungu wenye uwezo, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Kubali akusaidie, kubali kuwe Bwana na Mwokozi. Wakati wa tabu usikuwe mtu wa kusema jibu langu ni kuvuta banki, jibu langu ni kuanza kulewa, kutumia bombe, hata kulewa, na unaenda unarewa, unaenda unaanguka anguka, haujui unasema nini, maneno matusi ndiyo anatoa mdomoni. Unaona kwamba maisha amekwisha, unaona kwamba dunia imekuangukia, unasema imekwisha. Wengi wanaanza kukimbilia waganga wa kienyeji, unaanza kukimbilia wa binadamu ambaye ni binadamu aweze kusaidia. Usitegemee binadamu, mutegemee Bwana ama Bwana, mutegemee Bwana Yesu. Mimi siwezi kukwambia nitegemee, lakini ninakuonesha unapotegemea, kwa sababu ninajua mimi nimemtegemea, nikaona wakati wa taabu, wakati wa shida, alinisaidia, alinisaidia, na aliyoniamuru nami niweze kukwambia habari yake, uwezo wake, utendaji wake, ili uweze kumtumaini, ili uweze kumtumaini Yesu wa Nazareti. Usitegemee binadamu, usitumaini mtumishi fulani, usimtegemee. Mimi nasema usinitegemee, lakini mtegemee Bwana Yesu. Maana yake mimi ni sauti tu, mimi ni chombo tu, ninakuonesha ambaye ataweza kusaidia. Na utakapomwita ataonekana, haijalisha muda na saa hii. Wewe ni mgonjwa, unaona ni kawaida, lakini tu mimi nakuelekeza na muda tunataka tuende kuomba. Inua mkono juu ya mgonjwa wako kwa imani, kwa imani. Inua mkono juu ya mgonjwa wako, weka mkono mahali ambapo unaumia. Haijalisha madaktari wameshindwa, umetumia madawa kadhalika, lakini hajaweza kukusaidia. Lakini nataka nikwambie, unaamini Yesu kama anaweza kukusaidia. Umeweka imani juu yake, umejijenga juu yake. Enda kuweka mkono mahali panapoumia, mweke mkono yule ambaye anaumwa. Na muda na saa hii tunaenda kuomba.
Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba, na usijiachilie kabisa. Uombe, mwambie Yesu, naomba niguse kabisa, maana sina mwingine kunisaidia. Mwambie, tunaenda kuomba na umwambie Yesu, sina mwingine wa kunisaidia, na ukinigusa tena nitakuwa salama. Unakubali kumwambia Yesu, niguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali mtoto wa Mungu? Na kwa kweli akikugusa Yesu leo utakuwa salama. Tunaenda kuomba. Kama neno hili unakubali kuungana na Kristo, Bwana Yesu ndio mwokozi wa maisha yako, uliamuru kumupa maisha Kristo. Tunaenda kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe huu, maana unarudia utukumbusha tena tujijenge juu yako, imani yetu iendelee kuwa na msingi na mizizi ndani yako Bwana Yesu, na ndio maana tunasema asante. Basi na ukabisa mtoto wako wa kiume na kike, haijalishi alikuwa amekata tamaa, lakini kulingana kusikia ujumbe huu, imani yake imeongezeka tena, amekubali kusimama tena, amekubali kutumaini tena. Na ndio maana haijalishi ni mgonjwa, haijalishi muda na saa na poroza, haijalishi muda na saa kuna mtu naunguza hospitalini, ameanza kukata tamaa, wengine asubiria operation, na haijalishi muda na saa ameweka mkono mahali pana naumia, amemwekea mtoto wake, amemwekea mtoto wake ambaye amekumbwa na magonjwa, ambaye muda na saa yake anapumulia katika mipira, ambaye muda na saa yake anaongezewa damu. Lakini Bwana, ninawaleta mbele zako kwa ajili ya neno lako. Ninajua Bwana hujashindwa. Nyosha mkono wako juu ya mgonjwa huyo, nyosha mkono wako, badilisha mahali ambapo ameweka mkono, mkono wake uwe morabasika robosika rabashinda rabasaka rikorobosaka rikandorobosaka, ukwe mkono wako Bwana Yesu. Endelea kugusa Bwana Yesu, endelea kuponda magonjwa, endelea kuponda magonjwa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengine ya vivimbe, vivimbe ndani ya tumbo. Mama ameshika tumbo lake, kuna kivimbe maliza muda, kuna kivimbe ndani ya mguu wake, lakini muda na sahi Bwana Yesu, Yesu wa Nazareti, maana hatujaita mwingine, hatujaita binadamu, lakini naita wewe Bwana mabwana, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Naomba mtembelee mama huyo ambaye ameshika tumbo lake kwa ajili ya vidonda hiyo ndani ya tumbo lake, kwa ajili ya magonjwa ndani ya estoma yake ambaye imemsumbua muda kadhalika, ribosika rabasaka inakwisha, ribo riba riba sika riba sika, katika jina la Yesu ninafuta kabisa magonjwa ambaye amemtesa, homa imemtesa, haseme muda na sahihi, vikorozi vimeandamana naye, vimemfunga kabisa. Ninasema viachilie kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu basi kapite, maana ninaposema ni damu ya Yesu, si damu ya mnyama. Sijaita damu ya mnyama, ninaita damu yako Bwana Yesu. Ninajua uwezo ulimo ndani ya damu yako, ninajua mamlaka limo ndani ya damu yako. Robosika ribashinda rabasaka ribashinda rabasaka ribashanda rabasaka ribashinda rabasaka ribobobobobobobosika ribasaka rikorobosika rikanda rabasaka risha raba ribo ribo korobo ribasika. Ninavunja na kuteketeza. Asante Bwana Yesu. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kuponya. Miguu yake nanyosha, mbavu zake nanyosha, vikoroto nafuta. Ulikuwa unatoka na damu, ametengeneza. Ulikuwa unaharisha, amefuta. Yesu ametengeneza. Vivimbe, kivimbe katika ubavu wako upande wa kushoto kimetoweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kumwambia asante, anza kumshukuru, anza kumshukuru, mwambie asante, mwambie asante. Estoma ilikuwa inakusumbua, ulikuwa haule chochote, ambie asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Yesu amekuweka huru, Yesu amekutengeneza. Asante Bwana Yesu kwa wale wote ambao umewaponya, Umewaponya magonjwa sugu, umewaponya vidonda vya kansa, umewaponya magonjwa ambayo kwa wategemea kama naweza upona, kwa kuwa wewe ni kila kitu. Asante Yesu. Gusa wajazito ambao ni wajazito muda na saa hii, ambao ni wajazito, naomba kwa ajili ya viumbe vilimo ndani yao, naomba na kwa ajili yao wawezeshe wajifungue salama kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu. Rekebesha hivyo viumbe vilimo ndani yao katika jina la Yesu. Haijalishi amewambia kuna shida, kuna tatizo, natamka uzima, natamka uhai. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Enda kugusa waliotasa, hizo tumbo za tasa, ninaamuru kwa jina la Yesu. Riko, riko, riko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumbo hiyo iachilie na kufunguka, na utukufu utamrudilia Mwenyezi Mungu. Asante Mungu wetu, asante Jehova Jireh, inatosha Bwana. Basi kwa kuwa tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi nikutakie kila heri mtoto wa Mungu. Uwe na wakati mwema. Endelea kuomba, tuzidi kuombeaniana. Endelea kuniombea Mungu aende kunipaka, Mungu aende kunipaka mafuta usiku kwa mchana, aende kuzungumza na kuniibia siri juu ya huduma yake. Na mimi nitazidi kuombea mtoto wa Mungu. Na washukuru sana kwa wale wanaozidi kuniombea usiku na mchana, ili huduma ya Bwana isonge mbele. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Lakini mimi na wewe tukumbuke juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Kwa wale wanahitaji kuniunga mkono kwa ajili ya kuipeleka injili mataifani, basi muda na saa hii ende kumshirikisha Roho Mtakatifu, na Roho wa Bwana atakapokuruhusu basi utanitafuta au utaweza kumtafuta mtumishi wa Mungu Asani Pierre Amerika, au ukiwa Kanada na penyewe tutakuelekeza utakapoweza kupitia, wataweza kukusaidia ili uweze kinachotaka kusaidia. Unaposikia Roho wa Mungu anakusukuma kuweza kuungana nami katika kuipeleka injili, kutangaza habari njema, usikose, muda ungali upo. Jitahidi, jitahidi. Basi Roho wa Bwana ikuruhusu ukatimize kama vile Roho wa Mungu anapokuruhusu. Roho wa Bwana kabla hajakuruhusu usifanye kitu na usiniunge mkono mimi, kwa sababu usije ukanungunika na sadaka lako au kwa ajili ya kuunga mkono huduma itakuwa bure. Lakini unapoelewa unachokifanya hakika haitakuwa bure. Mshirikishe Roho wa Bwana, mtoto wa Mungu. Ubarikiwe sana, tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali tena. Uwe na wakati mwema, Mungu yuko pamoja nawe na Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Amina. Kwa heri.